Okay, bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wamepata mafanikio hapa Tanzania, huwezi kuacha kulitaja jina la Msuva ama Simon Msuva ambaye alikuwa akikipiga katika falme za Kiarabu, lakini pia tumeshuhudia amewahi kupita katika klabu kubwa barani Afrika, Wydad Casablanca, ambapo aliweza kuondoka kutokana na mgogoro ambao ulikuwa ukiendelea katika timu hiyo. Wydad Casablanca wakiwa kama mabingwa watetezi katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika, ambapo Simba Sports Club wana kibarua kizito kuhakikisha wanamtoa Wydad Casablanca ili kujihakikishia nafasi ya kuendelea na michuano hiyo kwa nusu fainali na kujihakikishia kabisa tiketi ya kufika fainali. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa ni kutokana na historia ya timu hii ya Wydad, lakini pia utamaduni ama tamaduni ambayo wanaitumia katika soka lao. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaifahamu kabisa fika Wydad Casablanca. Sasa yamekuwepo mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya striker Jean Othos Baleke pamoja na Simon Msuva, ambapo inasadikika Simon Msuva ameweza kuwapa Simba Sports Club mbinu mbalimbali za kuikabili Wydad Casablanca, huku mbinu nyingi akizielekezea kwa striker ama mshambuliaji Baleke kuhakikisha anapeleka madhara katika lango la Wydad Casablanca na kuihakikishia Simba Sports Club ushindi mzito na kuitoa Wydad Casablanca. Miongoni mwa vitu ambavyo Simon Msuva ameweza kushare na Simba Sports Club ni miongoni mwa zile figisu ambazo Wydad wamekuwa wakizitumia katika michuano hii, lakini pia mbinu za kiufundi ambazo wamekuwa wakizitumia Wydad Casablanca katika mechi zao za nyumbani, lakini pia mechi za ugenini. Bwana, mzigo mzito alionao Baleke ni kuhakikisha anaiongoza Simba Sports Club katika safu ya ushambuliaji na upatikanaji wa magoli mengi. Je, unahisi mbinu ambazo ameweza kuwapa Msuva Simba Sports Club, lakini pia mbinu ambazo ameweza kumpa Jean Othos Baleke zitasaidia katika kuiondosha timu ya Wydad Casablanca? Luka katika upande wa comment section uweze kutochia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima. Nipende pia kukushukuru sana wewe ambaye umesubscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa haujasubscribe, jiunge nasi katika channel yetu kwa kusubscribe maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yanayosomeka kwa neno subscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo. Asante sana, I'm out. Ciao.